Nilisikiza mwingine juzi akisema ati tunahisi uchungu sisi kama jamii wakati unakashifu kabila. Na unajua hakuna siku hata moja umekashifu ukabila na ukasema ni jamii iko na ukabila. Ni mtu mmoja ambaye umeambia aache siasa za ukabila, sio jamii nzima. Na Mheshimiwa Rais, sisi pia tumepata sehemu yetu ya matusi. Tumeitwa wasaliti, tumeitwa majina mengine ambayo hata siwezi kutaja hapa. Nimeshangaa leo hata archbishops na bishops na wao Wakristo wa Korino wako hapa pia leo wanaitwa wasaliti na wanaambiwa wameleta tumbo zao kwa ikulu la Kenya. And I want to say shame on you. Sababu kwanza vile Moses Kuria amesema hakuna mtu hutembea bila tumbo yake. Si mmekuja na tumbo zenyu na mmekuja kwa ikulu ya Kenya. Na niwaambie hii ikulu sio ya Rais William Ruto. Hii ni ikulu ya Wakenya wote wakiwemo Wakorino wa Kenya. And every Kenyan has a right to visit their state house because this state house belongs to the people of Kenya, not to President William Ruto. He is only by the current occupant. Na akimaliza miaka yake 10 ataondoka na hawezi katalia hapa sababu sio kwake. Hii ni nyumba na ikulu ya Wakenya. Kana tiguo andũ aitũ? Koguo acio maramũruma atĩ mũkire kũrehe nda cianyu gũkũ, merei maconoke mũno tondũ rĩu ũmũthĩ Akorino othe Kenya mararia na mwario ũmwe.
Hata wakati 20 sijui ilikuwa 2019, Ichung'wah, unakumbuka tulikuwa na wewe pale Kasarani. Na tulikuwa na shida kidogo na rais ambaye alikuwa. Umunisikia tukimjibu? Tulimheshimu, tukavumiliana, na mimi naamini ya kwamba hii nchi hakuna mtu atakaa kwa nguvu. Hakuna mtu ambaye atakaa ndio mwingine atoke. We are going to share this soil ambaye Mungu ametubariki nayo. Toheane gĩtĩo andũ aitũ. Nĩtũiguithania nĩtũheane gĩtĩo. Jomo nĩatũheire gĩtĩo. Moi nĩatũheire gĩtĩo. Kibaki nĩatũheire gĩtĩo. Uhuru nĩatũheire gĩtĩo. Ona rĩu ũmũthĩ hii Kenya tutaishi kwa kuheshimiana. Nimalize kwa kutoa pole za mheshimiwa ambaye huyu ni majority leader wa bunge, lakini tuko na majority leader wa Akorino, Mheshimiwa Eric Muchangi Karemba. Mnajua ako wapi? Unajua hata wale watu ambao walienda kwa mwezi walikuwa nafikiria yeye ndiye ya kwanza kwenda kwa mwezi. Unajua walikuta nani? Walikuta Wakorino kwa mwezi. Sasa Mheshimiwa Karemba ako Singapore. Wale tunaenda Singapore, tukifika huko mtu wa kwanza kufika Singapore kabla sisi ni Mkorino. Muchangi Karemba ako safari kwenda huko Singapore. Na nimshukuru ndugu yangu Itumbi sababu ya ile kazi amefanya na yeye. Lakini Wakorino niwaambie, si Itumbi amefanya kazi mzuri. Kamutaki kumurotera ndari mundu. Ngai twamurathime na mwike wega, asante sana.